Duniani kuna dini nyingi sana. Kuna Wakristo, kuna Waislamu, lakini pia kuna wapagani ambao wao hawana dini kabisa. Mambo ya imani bwana ni makubwa mno. Hivi unafahamu kwamba marasta wana Biblia yao na pia wana imani kali sana watu hawa? Na imani leo kuna mengi sana ulikuwa uyafahamu, lakini leo ungana nami ufahamu imani ya marasta na historia fupi ya Rastafarianism. Karibu sana. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu kila siku, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Hii ni Real Time TV. Dini ya Urasta iliweza kuanzishwa rasmi miaka 1920 hadi mwaka 1930. Ilikuwa ni huko maeneo ya visiwa vya Caribbean. Mwanzilishi wa imani hii alikuwa anafahamika kama Marcus Garvey, ambaye alizaliwa mwaka 1887 na kuweza kufariki dunia mwaka 1940, ambapo marasta wao huamini kwamba huyu jamaa ni Yohana Mbatizaji wa pili, kwa sababu alitoa unabii wa kuweza kutokea kwa mfalme Afrika ambaye ndiye atakuwa mkombozi wa Waafrika wote dhidi ya udhalimu wa watu weupe ama Babylon. Marcus Garvey aliweza kuhubiri kwamba Waafrika ndio Waisraeli wa kweli waliopelekwa utumwani kama adhabu ya dhambi zao. Mnamo mwaka 1927 Marcus Garvey alitoa unabii kwamba atatokea mfalme barani Afrika ambaye atakuja kuikomesha hiyo adhabu ya utumwa na kuwarudisha Waafrika wote Afrika ama Zion ama Sayuni kwa lugha nyingine. Aliweza kutamka akasema, "Look to Africa for a king shall be crowned." Dini ya Urasta ina wafuasi zaidi ya milioni 1 duniani kote. Marasta huamini katika Mungu wa Kikristo anayefahamika kama Jah, ambapo wao marasta huyatumia maandiko ya Biblia, Agano la Kale na kitabu cha Ufunuo, huku wakiwatukuza sana manabii Musa na Eliya. Wanaamini kwamba Yesu Kristo alikuwa ni mtu mweusi, lakini pia usichokifahamu, wao wana Bible ama Biblia yao inayoitwa The Pip, ambapo katika Biblia hiyo wameondoa baadhi ya vitabu na baadhi ya mistari wanayodai imeandikwa na watu weupe ili kuweza kupotosha maana iliyokusudiwa na kuandikwa hapo awali. Lakini licha ya kuwa Urasta ni dini iliyosambaa duniani kote, dini hii haina uongozi maalum kama zilivyo dini zingine, ambapo hii imeweza kupelekea dini hii kuwa na vimatawi vingi vingi sana na kutofautiana kwa baadhi ya misingi kulingana na utofauti wa kijiografia. Kuna baadhi wanaichukulia Rastafarianism kama ni dini na huku wengine wakiona ni kama njia za maisha tu, wanasuka rasta wanaishi nazo mitaani. Licha ya tofauti hizi, marasta wote duniani huamini kwamba Haile Selassie ndiye mfalme wa kweli aliyekuja kama Kristo mpya, ambapo Emperor Selassie wa kwanza mwaka 1930 Ras Tafari Makonnen aliweza kuchaguliwa kuwa mfalme wa Ethiopia, na huu ulikuwa ni ukamilisho wa unabii aliyeweza kutoa Marcus Garvey kwamba tazama, mfalme atavikwa taji Afrika. Na pia ulikuwa ni ukamilisho wa maandiko ya Biblia kutoka verses zifuatazo: Ufunuo 5:5, ambapo inasomeka, kisha mmoja wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama, simba wa kabila la Yuda, chipukizi wa Daudi, ameshinda. Yeye anaweza kuivunja mihuri yake saba na kukifungua hicho kitabu. Lakini pia kitabu kingine ni Ezekiel 28:25 kinasema hivi: mimi Bwana Mwenyezi Mungu nasema hivi, nitawakusanya na kuwaleta Israeli kutoka katika mataifa yote ambamo walitawanywa. Hivyo nitafanya watu wa mataifa waone kuwa mimi ni mtakatifu. Watu wa Israeli wataishi katika nchi yao ambayo mimi nilimpa mtumishi wangu Yakobo. Ras Tafari Makonnen akajiita Emperor Haile Selassie wa kwanza, mfalme wa wafalme, simba mshinda vita wa Yuda, mteule wa Mungu. Na marasta wote duniani wakaamini kwamba unabii umetimia na kwamba adhabu waliopewa na Mungu imefika ukomo na kwamba umetimia muda wa kurudi Zion ama Afrika. Haile Selassie wa kwanza alikuwa ni muumini wa dhehebu la Kikristo la Orthodox. Waumini wote wa Rastafarianism wakaamini kwamba Haile Selassie wa kwanza ndiye Mungu katika jimbo la mwanadamu na ndiye ule ujio ulioahidiwa na Yesu kwamba atarudi tena. Kukaweza kutokea mkanganyiko mkubwa sana licha ya Emperor Haile Selassie wa kwanza kuweza kutukuzwa kama Mungu mtu na waumini wa dini ya Urasta kutokea Jamaica, lakini yeye mwenyewe alikuwa anakana kwamba yeye siye huyo waliyemdhania kuwa ndiye. Kwenye mojawapo ya mahojiano aliyowahi kufanyiwa na BBC, Haile Selassie alieleza kwamba yeye ni mwanadamu wa kawaida tu, wala siye huyo aliyeweza kuahidiwa kwenye maandiko matakatifu. Lakini ilipofika mnamo mwaka 1937, Marcus Garvey, yule yule mtabiri, aliweza kuandika kitabu alichokiita Kufeli kwa Haile Selassie wa kwanza kama mfalme. Garvey alionyeshwa kukatishwa tamaa na namna Haile Selassie alivyokuwa anauendesha ufalme wake, hasa pale alipopigwa na Waitalia na akakubali kusaidiwa na Waingereza ili aweze kulikomboa taifa lake kutoka katika utawala wa Waitali. Marcus Garvey alimuona kwamba Haile Selassie kuwa ni kiongozi mwenye mapungufu mengi sana. Ilipofika mwaka 1950, Mfalme Haile Selassie wa kwanza alikutana na viongozi wa marasta nchini Ethiopia na wakajadili ni namna gani ya kuweza kuwakomboa Waafrika walioko nchi za utumwa ili waweze kurudi Afrika ama Zion. Lakini ilipofika mwaka 1955, Haile Selassie mwenyewe alitoa ekari 500 kutoka katika ardhi yake mwenyewe binafsi, ambapo ilikuwa ni maeneo yanayofahamika kama Shashemene, na kuweza kuwakabidhi marasta ambao watakuwa wako tayari kurudi Afrika, ambapo mpaka ilipofika mwaka 1960 marasta zaidi ya marasta 2200 waliweza kufanikiwa kwenda kuishi huko Ethiopia, lakini kutokana na kutokubalika kwao na jamii ya wazao wa Ethiopia pamoja na umaskini uliokithiri, wengi wao waliweza kufariki na inakadiriwa mpaka leo hii wamesalia kama 250 pekee. Siku ya kihistoria, mnamo tarehe 21 April ya mwaka 1966, Haile Selassie wa kwanza alitembelea Jamaika kwa mara yake ya kwanza. Na siku hii ilikuwa ni siku kubwa sana na ilikuwa ni siku ya kihistoria kwa marastafari wote duniani, ambapo wengi walifurahi sana kumwona Mungu mtu na baadhi yao wakafanikiwa kupeana mikono naye. Na kuanzia siku hiyo hadi leo hii, kila tarehe 21 mwezi April ni siku ya marasta duniani kote. Akiwa Jamaika, Haile Selassie wa kwanza aliwashauri marasta wote kwamba kabla hawajafikiria kuja Afrika, lazima wajikomboe kwanza kutoka kwenye minyororo ya utumwa dhidi ya watu weupe. Haile Selassie alifanya mambo makubwa mengi sana, lakini ilipofika mwaka 1974, serikali ya Mfalme Haile Selassie wa kwanza ilipinduliwa kijeshi na yeye mwenyewe akapewa kifungo cha ndani, yani house arrest, ambapo inasemekana mwaka 1975 aliweza kuuawa yeye pamoja na mateka wote walioweza kutekwa. Lakini mpaka leo hii marasta hawaamini kwamba Haile Selassie wa kwanza aliuawa. Wanaamini kwamba yupo hai hadi leo hii anaendelea kuishi. Na hii ni kutokana na imani ya marasta ya kutokuamini maisha baada ya kifo. Marasta huamini kwamba wao hawataonja umauti, bali wataendelea kuishi milele na milele katika mifumo na sura nyingine, yani true rastas are immortal and ever living. Lakini pia duniani kuna matawi mengi sana ya marasta. Rastafarianism imegawanyika katika makundi makubwa matatu ambayo ni Nyabingi, Bobo Shanti na makabila 12 ya Israeli, ambapo Nyabingi hili ni kundi la marasta wanaomwamini Emperor Haile Selassie wa kwanza kama ni Mungu aliyekuja duniani katika umbo la kibinadamu. Jina la Nyabingi limetokana na Queen Nyabingi wa Uganda aliyepigana na wakoloni karne ya 19. Lakini kundi la pili ni Bobo Shanti. Tawi hili lilianzishwa na Prince Emmanuel Charles Edwin, ilikuwa ni miaka 1950, ambapo Bobo maana yake ni weusi na Shanti ni kwa ajili ya kabila la Waashanti wa Ghana. Waamini wa hili tawi wanaitwa Bobo Dreads, ambapo Bobo Dreads wanamwamini Prince Emmanuel Edward wakiamini kwamba ni ujio wa Yesu Kristo kwa mara ya pili. Lakini pia wanamwabudu Emperor Haile Selassie wa kwanza, lakini pia wanaamini kuwa ipo siku watalipwa fidia kutokana na kutumikishwa utumwani. Bobo Dreads huvaa nguo ndefu pamoja na kuvaa vishungi ambavyo vinazunguka vichwa vyao vyenye rasta, ambapo pia Bobo Dreads wanaziamini sheria za Kiyahudi na Sabato. Hupenda sana usafi wa mwili na mara nyingine hutembea na mifagio kuashiria huruka yao ya usafi na unadhifu wao. Na kundi la tatu ni makabila 12 ya Israeli. Tawi hili liliweza kuanzishwa na Dr. Vernon, mtume wa Mungu Carlton, mwaka 1968. Wafuasi wa tawi hili wanaruhusiwa kuabudu kwenye kanisa lolote lile watakalopenda. Kuna mengi sana nimekujuza, lakini kuna mengi utakuwa huyafahamu. Tamaduni na ibada za marasta. Ibada za marasta hufanyika katika namna mbili: tafakari ama reasoning na nyambigi ama dansi ya marasta, ambapo katika tafakari hapa marasta huwasha ganja ama bangi kwa lugha ya Kiswahili, na kisha huanza kuvuta kwa kuizungusha kwenye hilo duara, huku akijadili na kutafakari maandiko ya Biblia yao inayofahamika kama Zepibi. Tafakari hii huisha pale marasta watakapoanza kuondoka mmoja mmoja mpaka watakavyoisha. Lakini nyabingi hii ni dansi maalum inayofanyika nyakati za usiku na Na inaweza ikaendelea mpaka asubuhi. Hii mara nyingi hutanguliwa na kuvuta ganja sana. Muda wa mchana marasta hupumzika na kufanya tafakari, halafu jioni dansi inaendelea tena. Hii inaweza ikafanyika kwa siku kadhaa na marasta kutokea sehemu mbalimbali duniani hukutana kwa ajili ya ibada hii, ambapo pia marasta wana utamaduni wao. Marasta wana lifestyle yao ya kipekee sana. Marasta huamini katika kufuga dreadlocks ama nywele zao zile ambazo mimi na wewe tunaziita rasta, na hii kutokana na maandiko ya Biblia kutoka kitabu cha Walawi 21:5, wazao wa Aaron kamwe wasinyoe upara kuomboleza, wala wasikate pembe za ndevu zao, wala kujichinja chale mwilini. Pia nywele nyingi huwafanya wawe na muonekano wa mnyama simba ama simba wa Yuda. Lakini pia nywele huashiria uasili ama nguvu na kuonyesha kuwa mizizi ya urasta iko Afrika. Lakini pia uvutaji wa bangi ama ganja, marasta hutumia bangi katika ibada ama tafakari, na pia kwa ajili ya sababu za kitabibu. Wanaamini hilo limeruhusiwa kutoka kwenye Biblia, Zaburi 104:14. Waotesha nyasi kwa ajili ya mifugo na mimea kwa matumizi ya binadamu ili naye ajipatie chakula chake ardhini. Lakini pia Mwanzo 3:18, Kutoka 10:12 na Mithali 15:17, ambapo pia marasta hawapendi kabisa kutumia vilevi vya pombe kwa sababu vinampumbaza mtu na kumpa nafasi ama Babylon kufanya maovu juu ya rasta. Wao huamini kwamba bangi humfanya mtu kuwa conscious ama muelewa na kumsogeza mtu karibu na utukufu wa Bwana, ambapo bangi ni mmea mtakatifu sana kwa marasta. Ulaji wa nyama, marasta hawaruhusiwi kula nyama kabisa, hawali mayai wala maziwa. Badala yake wao hula vyakula vya asili, mboga mboga vikiwa katika uasili wake, yani vegetarians. Wao hawapendi vyakula vya viwandani wala supermarket. Wana utaratibu wao wa chakula wanaoita Italy, ambao ni kula vyakula vya asili pekee. Marasta hawaamini maisha baada ya kifo. Wao huamini kwamba rasta wa kweli hawezi kufa, bali ataishi milele, yani ever living, na ataishi katika nchi aliyoweza kuahidiwa ambayo ni Afrika ama Zion. Kwa leo inatosha. Unaweza kukosoa ama kuongezea sehemu penye mapungufu. Naamini kama umesikiliza makala hii mwanzo hadi mwisho, utakuwa umepata elimu kubwa sana kuhusu Urastafari. Ja Rastafari. Karibu sana. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu kila siku, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena. Hii ni Real Time TV. We love you.